Wa ayu lmauidhatan min an tara diyari alaqran wa ahwali alikhwani wa quburi muhibbin fatalam annaka ba'da dhalik satasiru mithlahum. Kuna mawaidha gani yaliyokuwa mazito? Kuna ujumbe gani ambao uliokuwa ni mzito kushinda wewe ndugu yangu katika imani, kushinda hali ambayo wewe inakutokea kwa nafsi yako mwenyewe, unavyoona majumba ya vipenzi yanavyoachwa katika hali ya ugofu, wanayaacha waliokuwa wanayapenda majumba yale, wa hawali ikhwani, na hali za ndugu, kila mmoja na ndugu yake ambao wametangulia mbele ya haki, amewazika kwa mkono wake mwenyewe, ameshiriki kwa namna moja ama nyingine kwa kuhudhuria katika mazishi hayo ya ndugu zake wanaomzunguka. Wa kuburi muhibbin, na makaburi ya vipenzi, mtu na mkewe, mtu na baba yake, mtu na mama yake, mtu na watoto wake, mtu na jamaa zake. Yote haya yamemtokea mtu yule kwa nafsi yake mwenyewe, anaona kuna mawaidha yaliyokuwa mazito kushinda haya. Fatalamu annaka ba'da dhalik satasiru mithlahu, mawaidha yaliyokuwa mazito, na wewe unajua kabisa baada ya hayo wewe utafata, utakuwa mfano kama hao ambao wewe ulikuwa nao, utapita njia waliopita wao. Thumma la yaqa intibah. Maalasaf, yote haya yanajiri kwa nafsi yako mwenyewe, lakini wewe mwenyewe kwa nafsi yako huyu mwenye kuzingatia haya. Anasema Imamu al-A'mash rahmatullah alayhi, kunna nashhadu al-janaza, tulikuwa sisi tunahudhuria makaburini na kwenda kuzika, fala nadri man al-mu'azza likathrati al-baqin inma buqahum ala anfusihim la ala al-mayit. Tunafika pale, kila unayemwangalia katika uwanja wa makaburi unasema bana, labda huyu ndo kafiwa au huyu ndo kafiwa. Kila unayemwona ametandwa moyo wake na huzuni, anawaza hali ambayo yeye siku watu wamembeba hata kwenye hali ya namna gani, na kilio chao wao siku hiyo, innama buqahum ala anfusihim, wanalia kwa nafsi zao wenyewe, la ala almayit, hawamlilii yule. Yule tayari kapita marhala tatu, kaishauona uso wa malakul mauti, kauona bayana, we hujauona. Kaonja sakarati lmauti, kilevi cha kutolewa roho, ye kapita. Ya tatu maisha ya barzakh ameyaingia, we hujaona. Wanalia, je, wao watafikiwa na hali hiyo? Watakuwa kwenye hali ya namna gani? Sisi leo ukifika pale, huyu anazungumzia biashara, huyu anazungumzia kadha, na wengine ndio sehemu ya kusengenya wenzao kwenye makaburi. Hata yantabihi ghaira bik, anakuja mtu mwingine anakupigia wewe mfano, wewe unayetembea katika mgongo wa ardhi. Hivi huyu hazinduki? Huyu hashtuki? Amezika baba yake, amezika mama yake, amemzika dada yake, amewazika rafiki zake, amewazika kadha wa kadha wa kadha. Hivi huyu hawaidhiki? Wanakuja kuwaidhika watu wengine kupitia tukio lako wewe. Fa ayu lmusiba a'dham min hadha. Hebu vuta picha, fikiria kuna msiba gani uliokuwa mzito kushinda huu ambao Allah anauleta kwa nafsi yako mwenyewe.